Hapa jamani, tupige tuue, lazima tupate katiba mpya. Katiba sio kama haifai tu, katiba imeoza. Katiba tuliokuwa nayo sasa hivi imeoza, lazima tutupe, tupate katiba mpya. Hatuwezi kwenda nayo katiba ambayo ishaoza kabisa. CCM ni wizi, na ile ndio wanaing'ang'ania iendelee kuwepo kwa sababu wao ni wizi. CCM ni ukoo wa panya. Panya kawaida kuwa ni mwizi, anapenda vitu viliooza. Sasa katiba ishaoza, lakini CCM wanaing'ang'ania waende nayo kwa sababu wanajua wanapata kuiba, wizi. Lazima tupate katiba mpya. Wala wafukuza wale wa machinga sijui nani wa machinga, wa lazima wakae kidete, wakae kitu kimoja, wasikubali kuondoshwa katika mji. Magufuli aliwatengea akawaambia, msiondoshe, muwaeke hata pembeni ya barabara, muwaache wafanye biashara zao. Wanataka kwenda wakatupe nje ya mji. Nje ya mji machinga atauza wapi nje ya mji? Na wakati machinga anafuata kwenye mkusanyiko wa watu, apate na yeye auze, apate riksi. Wamasai wanataka kuondosha Ngorongoro wakapeleke Tanga. Mmasai kishazoea kufuga Tanga, atafuga wapi? Ataenda kufuga wapi Tanga? Na wakati mwenyewe keshazoea mifugo yake, akae na mifugo yake Ngorongoro afuge. Anataka kumwona ndugu zetu wa Kimasai, nishawaambia na ninawaambia tena, kaeni na mishale yenu, kaeni na mikuki na mapanga, mkae nayo. Akisogea mtu tu, polisi sijui nani, wote fyeka fyeka mapanga tu. Alopewa huko aweke kitega uchumi sijui nini, au sijui wanakuja Waarabu, wote fyeka fyeka mapanga tu. Tena huko mwituni mnapiga mapanga kimya, hajulikani mtu wala hakuna kamera, hakuna chochote, mnamalizana nao tu mwituni huko, mnamalizana nao, piga mapanga kuisha, mnawafukia huko huko, wala hawaonekani. Lazima mkazane bwana, muwe kitu kimoja Wamasai ndugu zetu, msituangushe. Lazima msimame, hamna kucheka na mtu. Fyeka fyeka mapanga tuna mishale. Mishale sio lazima msogelee mtu, unakaa mbali unamwagizia tu, unamwasha chanzo cha kichwa au cha kifua, kaisha. Au polisi mnakuja hao, mnajitega mbali, tuna mishale yenu, mnarembelea tu, mnafyeka fyeka hao. Mkiwapiga mara moja tu hawaji tena, hawapiti huko. Piga mashale mara moja tu na makuki, hawaji tena huko. Wataweka respect na itakuwa ni mfano kwa wengine. Hayo ndo yangu jamani, endeleeni wenzangu.
Asante sana kaka Tua. Aisee, tusikubali Wamasai wakatuangusha hawa, kwa sababu nadhani wengi wetu tumechukizwa na hiki kitendo cha kuhamishwa, kutolewa katika makao yao ambao wamekuwa wameshazoea na kupelekwa sehemu nyingine, eti kisa serikali inataka kuuza rasilimali zetu. Hatutokubali kabisa. Oh, kama ulivyoongea sasa hivi ni mwendo wa mapanga, ni mwendo wa mikuki, ni mwendo wa mishale, ni mwendo wa kuchoma choma. Sasa hivi hatutaki kucheka na serikali hata dakika moja. Asante sana kwa mchango wako. Naomba nimkaribishe Binta. Binta, karibu.
Oya, vipi hapa?
Safi safi, za kwako kaka, karibu sana.
Mnaendeleaje? Nimekuwa kaka tena jamani. Uhuru.
Wewe nawe jeje na maji.
Ah,
Ndo kashakimbia yule, arudi tena kama ataenda South Africa au atarudi kwa Rwanda huko. Harudi tena.
Hivi yule ni mtu wa Rwanda eh?
Ni mtu wa Rwanda yule, yule ni Mrwanda. Huoni hana uchungu na Tanzania, utizama alivyomwagia risasi, hawana uchungu nao.
Msenge kweli yule. Alafu nasikia yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuua yani.
Yeye ndo alianza mwanzo kuua, yeye ndo wa mwanzo alianza kuua.
Yaani hiyo tarehe 29 hiyo. I see.
Yule ndo mshenzi, yule mshenzi. Kaua watu si chini ya 200 au 300 au 500 siku ile. Kaua watu wengi sana.
Na yeye atakufa hivyo hivyo kinyama kama alivyowaua watoto wa wenzake.
Atakufa kinyama. Maana nasikia mtoto wa Museveni anaumwa, Muhoozi anaumwa, na Museveni mwenyewe ndo jua lishatua lile, anasubiri kiza tukiingie, ana miaka 80. Ana miaka 80, maneno akasema pale.
Kaka Swaki, Muhoozi anaumwa nini?
Ete, yule Museveni mwenyewe ni Walking Dead yule.
Nakwambia The Walking Dead ile, The Walking Dead. Nakwambia sasa hivi yule Museveni yule alosubiri yule maneno akasema, vitabu vyote vya dini vishaandika, vya Kiislamu na vya Kikristo. Mtu akishakufika miaka 70 ni keshamaliza muda wake. Museveni na 80 kaongezewa na bonus miaka 10 mbele, ana miaka 80. Ina maana Museveni yule ni mfu basi, yule ni wafu tu Museveni.
Alafu bado anang'ang'ania madaraka.
Bwana, si ndio kile mzee wa sira hao? Kakaa hivi nakwambia bado anataka vyeo tu nakwambia.
Amekaa kama majoka ya Oman yale.
Kama majoka. Nakwambia alafu huyo nani lia huyo Samuya yenyewe ana miaka 65. Sasa hivi anavimba mijicho tu. Na mguu wa kushoto akitembea muangalie. Mguu wa kushoto anatembea kama bata. Huyo mguu wa kushoto anatembea kama bata hivi, ana matege siku hizi akitembea. Kwa sababu ni washakuwa watu wazima, waondoke, watuachie vijana tuendeshe nchi, lakini wanang'ang'ania kwa sababu ya wizi wao. Hawezi kuondoka, ni wizi. Kwa sababu siku watakuondoka ndo siku zilizopotoka siri zao nyingi za wanavyoibia hii nchi. Siri zao nyingi zitakuwa wazi, vipi wanavyoitokomeza hii nchi kwa kuibia. Majambazi wakubwa wale. Lakini wanaondoka. Kuondoka hiyo wanaondoka ni wakati wa muda tu, lakini kuondoka uhakika wanaondoka CCM. Na Samia anashuka katika kiti, anateremka, anashuka, hiyo uhakika, kwa sababu sasa hivi wanatumia nguvu nyingi kuliko akili. Wanaondosha machinga, sijui wanatumia nguvu tu, lakini wanajua nini kinachoendelea.
Wanajua sana kaka, wanajua sana. Wewe subiri hiyo siku tukiwafikia na moto ndo watajua. Ndo watajua sasa hivi si wanajifanya vichwa, wanajifanya viburi. Wameua watu kibao, kwenda hadharani kuomba hata msamaha hawataki. Bado wanaendelea kuua. Wewe waache hiyo siku za mzao zikifika ndo watatujua.
Sasa Kitima anawaambia kwanza wakubali kosa kama waliua tena kwa risasi za moto. Hilo kwanza wakubali kosa kwamba waliua kwa risasi za moto, hiyo walikubali. Pili, ifanyike uchunguzi, tume huru ya uchunguzi, sio tume ya yule Jecha sijui nani anajiita jina lake yule nani, Jecha sijui nani yule, sio mtu wa tume yule bwana. Lazima iletwe tume kutoka nje ya nchi ije ichunguze. Haiwezekani wewe umeiba alafu wewe uunde tume ya kuchunguza kama wewe uliiba. Wewe ndio uloua, alafu wewe uunde tume hadi kuchunguze. Sasa hiyo tume itakuwa upendeleo. Lazima ije chini. Wewe ndo mtuhumiwa namba 1, Samuya muuaji, alafu wewe ndo unde tume. Usitufanye watoto wadogo bwana. Watanzania sisi ni watu wazima na tuna akili zetu timamu. Ufanye katika kitu uteremke hapa. Basi.
Mwigulu Nchemba ati anataka kutotoa matatizo ya watu.
Ndio hivyo.
Matatizo yake mwenyewe hawezi kuyatatua, atamtatulia mtu matatizo? Mshenzi mkubwa.
Yaani wale ni majizi, ni majizi. Wameshaiba miaka nenda miaka rudi. Hadi sasa hivi yani wanaona aibu kuachilia. Wanaona ni bora kuendelea kuiba nchi badala ya kutoka madarakani. Mtu atoka akiwa na heshima na hadhi yake.
Mwigulu Nchemba na timu ya mpira Yanga ndo timu yake, anawalipa wachezaji wawili wale kutoka nje milioni 20 mshahara wao kwa mwezi. Wewe pesa anazitoa wapi za kuwalipa milioni 20? Eh? Pesa anazitoa wapi kama si kodi za wananchi hizo wa Tanzania hizo? Ndo anatoa kweli mshahara wake akalipa wachezaji mpira timu nzima? Haiwezekani. Lazima anachukua pesa katika ninilia, pesa za wananchi. Alafu Magufuli alimfukuza. Sasa yule jamaa ni mwizi. Magufuli alimfukuza, alimwambia bwana wewe kitoka nje. Huyo Makonda alifukuzwa nje. Sasa hivi ndo kaja Makonda na matako yake manene yale kama majabali, ndo anaranda tu, maanake ala kikundu kama Joyce Owowo kile utasema. Alafu hadi sasa hivi hadi ndo mara maanake alifanya watu wapumbavu, anaambia watu wa Arusha hata atapelekea Arnold Schwarzenegger. Watu wa Arusha wanataka Arnold Schwarzenegger eh? Hati tutawaletea Arnold Schwarzenegger sijui. Wacheni upumbavu we Makonda na matako yako manene. Wewe utawapelekea watu wa Arusha Arnold Schwarzenegger wa nini? Watu wa Arusha, watu wa Arusha wenyewe wanataka kufuga, wapelekee vitu vya uzalishaji, wapelekee, watengenezee viwanda, vijana wapate ajira. Unawapelekea Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger wa nini? Arnold Schwarzenegger si nenda naye wewe tu huyo, mkachezeane matako, matako yako manene haya. Ah, na adabu kweli ya Makonda. Alafu jina lenyewe sio lake, jina lake ni Bashite, anaitwa anakujiita Makonda, jina lake ni Bashite
Au Joyce Wowo.
au Joyce Joyce Owowo yule nakwambia, buno hilo nakwambia.
You just jump on the highway.
Ah, kudadeki.
Maana nilimuona mie nikasema, ah, huyu Makonda nakwambia, kwa hujamwangalia uzuri utasema ni mwanamke. Nakwambia, ah, mitako hiyo oh. Ah, nakwambia mitako
Yaani anataka kushinda sisi wanawake, si ndio?
anataka kuliko wao wanawake. Wanawake basi hawana tako kama lile, ana zinga la tako nakwambia, nakwambia kama Joyce Owowo tako sasa, nakwambia tako la kweli kweli. Alafu ndio wanajiuliza hapo, jamani, huyu Makonda ni Mtanzania au ni Mkongomani eh? Kwa sababu yale matako ya kucheza rumba sio matako ya kawaida, matako makubwa ya rumba yale stage show wa Koffi Olomide ndio wala matako kama yale ya Makonda yale. Mitako mikubwa ya Koffi Olomide stage show au Awilo Longomba zamani ile wanakuja da, utaona wale stage show wake Awilo Longomba akilukuduku mame tumbwiza wewe, watu wanawake na matako wanakatika ndo kama Makonda matako yale. Ashenzi.